Mwangala! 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 Toka!
Vipi bwana?
Fadhali nimekukuta. Kilichonileta hapa ni swala moja tu. Nataka pesa zangu. Masuala ya ndoa tena nimegairi.
Hivyo una akili timamu kweli? Yaani umetoka kwa unakotoka unakuja kundai mimi mali. Blaza, unakumbuka mahali makubaliano? Mahali makubaliano. Wewe toka kwa unakotoka ukija hapa sema nataka mke wangu. Sio mahali tena.
Mke yupi? Mke yupi? Kwa nilichokishuhudia sihitaji tena mke. Nimemkuta Mboni chumbani kwa mwanaume tena akiwa na tenge moja. Unacheka sio? Yamekufurahisha. Yaani nimekuja kukuelezea nimemkuta mke wangu chumbani kwa mwanaume, na maanisha nimemfumania. Alafu wewe unacheka, unafurahi.
Kaka, mbona sikia kelele sana? Kuna nini hapa?
Unajua kuna vitu vingine vinachekesha kidogo eh? Yaani mtu anatoka kwa wangu anakuja kudai mahari. Mimi huyu nimzungumzie, nataka mke. Sawa, sisi tumekula, mahari tumekula. Mahari tumekula.
Wewe shemeji, kuna nini?
Sijui itakuwaje, itakuwaje, sijui itakuwaje, najiuliza, sijui itakuwaje, itakuwaje, sijui itakuwaje, najiuliza.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaenda sehemu gani? Naona kama una haraka sana.
Naelekea dukani.
Oh. Labda unaweza kuhoja nijue kwa majina naitwa King Bajoma, ila walio wengi wanapenda kuniita Don Mende. Yaani kwa sababu ya pesa, unajua. Yaani mimi pesa ninayo, unaona. Kwa ndio hivyo, ndo kwa sababu tajiri nini pesa, watu wakuita huwezi kukataa, huwezi kuwakatalia, inabidi kubaliana nayo na namna. Kwa nilikuwa naingia dukani hapo nenda kutoa miji hela, toa miji hela kwa naona kama tukiongozana twende kunisaidia kuchukua.
Waongozana na mimi ili iweje? Unajishobokesha sana. Unanijua mimi?
Ah, tajiri kama gani tuna bahati. Eh? Nilikuwa naomba pesa zangu mimi ziwe zako. Eh? Yaani mwili wangu mwili wako, mwili wako mwili wako mwenyewe. Eh.
Pesa zako katafute mtu wa kumiliki. Huo upendo wako kampe mama yako mzazi.
Sikiza kwambie.
Watu wengine
Sikiza kwambie, licha kukujua tumeonana kama hivi, hata pia baba na mama wazee wa zamani walikuwa wakutana kama hizi kwenye na sehemu kama hizi kwenye madisco, ile sehemu mbalimbali. Kwa hiyo haijalishi utakutana na mtu sehemu gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tuongozane twende. Eh. Hapa nilipo sijaoa. Yaani hapa nilipo nimetoka, nilikuwa toka mtaa wa pili hapo kuna gari yangu nimepaki hapo. Mi pesa ninayo. Eh. Kwa hiyo naomba wewe unisaidie kutumia hizo pesa kwa sababu mwenyewe pia siwezi.
katafuta watu wengine wa kutumia pesa zako, mbwa wewe.
Subiri nikwambie. Yaani hapo ulipo mtu atakuona kama vile wewe mtoto mwembamba, lakini mtu mnene pia kwa ndani kabisa, sikwambie mtu wewe ni mnene, mnene pia kwa ndani.
Shika adabu yako wewe.
Eh, unataka usemaje sasa?
Unaona nipotezea muda tu.
Hivi hivi tu.
Em,
Dada, wewe sema naona nikataa. Kwa baada ya kusifia umenenepa. Ah, ama kweli nyani hawachekani. Ah. Nuksi tupu.
Sasa nisikilizeni mimi niwaambie kitu kimoja. Hili lishakuwa tatizo. Kwanza mimi mara ya kwanza tulinawana.
Kati ya mimi na wewe.
Ndio.
Nisikilizeni. Mimi hapa ndani kuna kitu nataka niwasaidie. Kwa sababu wewe mara ya kwanza ulinisaidia na mimi nakusaidia. Kuna binti mmoja yeye huwa ameniambia kwamba huyu mtu yumo ndani, yeye alimjuaje wakati alikuwa yupo? Yule mimi nadhani ndio msaada. Sasa basi msitoke humu ndani. Mkitoka salama. Kwa nini mfuate aje atusaidie? Msitoke humu.
Basi sawa. Mke wangu, ulipata nini humu?
Kwani huku si kwangu? Kwako si kwangu. Au ndio unakificha kimekuumbua leo.
Ah, subiri hiyo kafara.
Nyamazeni. Msiongee kitu chochote. Mimi nataka niwasaidie. Tumeelewana?
Sawa.
Nimesema mnyamaze. Na maana tukuelewana. Niondoke.
Endelea mama.
Mboni! Mboni! Mboni nakuita, amka! Usiogope. Amka nenda kakae.
Sijui itakuwaje, itakuwaje, sijui itakuwaje, najiuliza, sijui itakuwaje, itakuwaje, sijui itakuwaje, najiuliza, amefia geto, fia geto, amefia geto, najiuliza, amefia geto, fia geto, amefia geto, najiuliza, mboni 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 amka, mboni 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 amka, mboni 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 amka, mintafungwa